Habari za asubuhi wanahabari. Chukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutukutanisha hapa siku muhimu kabisa ya leo, lakini pia nichukue fursa hii kuwatambua watu wote waliopo meza kuu, nikianza na CEO wa Club Young Africans, mkurugenzi wa sheria, partners wetu Jackson Group, lakini kwa kipekee kabisa mwakilishi kutoka UNICEF, taasisi ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wanahabari kwa kujumuika nasi leo kwa ajili ya kuwapa habari wa Tanzania kwa ujumla, na niseme leo ni siku ya kipekee kabisa na siku maalum kabisa kwa wanayanga na taifa kwa ujumla, kwa kuwa Young Africans leo inaingia mkataba na Umoja wa Mataifa kupitia UNICEF. Historia hii inaandikwa kwa kuwa ni klabu ya kwanza katika ukanda huu, huenda ikawa ni Afrika Mashariki, kwa klabu ya mpira wa miguu kuwa na mkataba sahihi kabisa wa kufanya kazi na Umoja wa Mataifa. Hii ni heshima kubwa sana kwa klabu yetu ya Young Africans kuandika historia hiyo. Lakini je, mkataba huu ni kitu gani? Mkataba huu kwanza mimi nieleze umma wetu wa kwamba ni matunda ya mahusiano kati ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group. Na siku kadhaa iliyopita, klabu ya Young Africans ilisaini makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara wa kutengeneza masoko kati ya klabu ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group ikiwa chini ya Kevin Twisa. Mkataba ule ulikuwa unakwenda kufungua milango ya mahusiano ya kibiashara kati ya partners watakaokuja kufanya kazi na Young Africans, na Jackson Group walibeba dhamana hiyo. Leo tunakwenda kusaini mkataba wa kwanza ambao ni matunda ya mahusiano kati ya Young Africans na Jackson Group. Mkataba huu ni kati ya klabu ya Young Africans na Umoja wa Mataifa kupitia UNICEF. Young Africans inakwenda kusign partnership na UNICEF, na wote mnafahamu kabisa historia yetu ya klabu ya Young Africans katika miaka ya hivi karibuni ya kuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza mahusiano kati ya Young Africans na jamii ambayo inatuzunguka. Kama inavyojinasibu, klabu hii ni klabu ya wananchi. Tumekuwa tukifanya majukumu mengi sana ya kijamii ambayo yanakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, specifically katika siku ambazo tunaelekea kwenye michezo yetu, hususan tukiwa nje ya Dar es Salaam, na hivi karibuni pia tumeanza tukiwa Dar es Salaam. Klabu ya Young Africans imetengeneza mfumo ambao unakwenda kuirudisha kwenye jamii kupitia mahusiano na kampuni ya GSM Foundation. Mahusiano hayo yameivutia sana UNICEF na Umoja wa Mataifa kwa ujumla, na kuona klabu hii ni klabu ambayo inaweza kuwa na athari kubwa sana katika kujenga na kufanikisha miradi ambayo inakwenda kwenye jamii. Kupitia hapo, klabu ya Young Africans ikapewa nafasi ya kuwa partner wa UNICEF katika miradi mikubwa ambayo inaigusa jamii moja kwa moja. Na hivi leo mkataba huu ambao tunakwenda kuisaini utakwenda kuiunganisha miradi ya UNICEF na jamii kupitia projects mbili kubwa. Project ya kwanza ni chanjo ya Uviko 19 ambayo ni global pandemic, wote tunafahamu ni janga la ulimwengu kwa sasa, na duniani dunia nzima imekuwa ikipigana vita ya Uviko 19. Na UNICEF waliona Young Africans inaweza kuwa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha mradi huu wa kiafya kwa Watanzania. Wote tuliona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mwananchi wa kwanza kufanya chanjo ya Uviko 19. Nasi kama Young Africans tumepewa jukumu sasa la kupeleka elimu juu ya chanjo ya Uviko 19 kwenye jamii ya Watanzania. Lakini tumeona kuna janga jingine kubwa duniani ambalo limeshaanza kutangazwa na nchi kama ya Uganda imedeclare kwamba kuna ugonjwa wa Ebola umeshaanza kuingia. Kupitia hapo, Young Africans inakwenda pia kufanya kazi na UNICEF katika kutoa elimu juu ya ugonjwa wa Ebola. Miradi hii mikubwa miwili ni miradi ambayo inakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, na UNICEF waliona partner ambaye anaweza kufanya kazi hii kubwa ya kutoa elimu juu ya magonjwa haya ambayo ni global pandemic si mwingine bali ni Young Africans. Na sisi leo tunayo furaha kubwa Kuwa sehemu ya kufanya mambo ambayo yanakwenda kuigusa jamii yetu moja kwa moja, lakini pia kutambuliwa na Umoja wa Mataifa kwamba ni club ambayo inaweza kuwafikia wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Jackson Group kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kulikuwa kuna kazi kubwa nyuma ambayo imepelekea Young Africans kukaguliwa kwenye mahesabu yake, kukaguliwa kwenye utendaji wake, kukaguliwa kwenye structure ya administration yake ili kuweza kufanya kazi na Umoja wa Mataifa. Haikuwa kazi rahisi, tumeweza kufanyiwa assessment za kadhaa na mashirika makubwa ya kimataifa duniani ikiwemo PwC, na usaili huo umekwenda kuipa credit kubwa sana klabu ya Young Africans kwa kuanza kuonyesha ni klabu inayofuata taratibu, inayocomply na sheria za nchi na kuweza kuwa na hati safi inayoweza sasa kutupa sisi nafasi ya kufanya kazi na Umoja wa Mataifa. Kazi hiyo imefanywa chini ya Jackson Group na CEO wetu wa klabu ya Young Africans katika kupata hati safi ambayo leo UNICEF wako tayari kufanya kazi na sisi. Lakini washukuru UNICEF kwa kuiamini klabu ya Young Africans kupewa jukumu la kufanya kazi kubwa ambayo inakwenda kuokoa maisha ya kizazi cha sasa na kijacho kupitia kufanya chanjo na kuraise awareness ya maradhi haya makubwa. Kwa ujumla nitajibu matatu alafu mawili nitamwachia Kevin atusaidie. Swala la kwanza, kuna maslahi gani kwenye timu kati ya mkataba huu wa UNICEF na Young Africans? Mkataba huu kama nilivyosema, Club ya Young Africans inahudumia community kwa maana ya kutoa burudani kwenye mpira, lakini pia hauwezi kuhudumia jamii ambayo haina afya, na kama tunaweza kupata maambukizi katika maeneo ambayo mikutano yetu au shughuli zetu za kimpira zinaendelea na maambukizi yao yakaenea na maambukizi yao yakapoteza maisha ya watu, maana yake kwa kiwango kikubwa sasa hatuihudumii jamii isipokuwa tunailetea matatizo. Kwa hiyo maslahi ya kwanza ya klabu ya Young Africans ni kuhakikisha afya ya wanamichezo ambao ni sehemu kubwa ya wateja wa klabu ya Young Africans, afya zao zinaimarika. Na kuimarika kwa afya zao, moja kwanza ni kupata elimu sahihi ya kuhusu afya yao binafsi na jinsi gani maambukizi hayo yanaweza kuzuiliwa, lakini pia kama kuna njia ya kuweza kuyatibu maambukizi hayo kupitia chanjo, sisi klabu ya Young Africans tukitoa taaluma hiyo tutakuwa tumewasaidia. Kwa hiyo la kwanza ni kujenga afya za wanamichezo. Hilo ni la kwanza ambacho ni kitu muhimu sana. Lakini la pili, tunaunga mkono jitihada za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu kwamba Uviko 19 ni janga la kitaifa ambalo dunia iliweza kulitambua, lakini pia rais wetu aliyepita hayati Dr. Magufuli, tatizo hili lilitokea wakati wake, lakini pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameendeleza kutengeneza njia za kuepuka maradhi au maambukizi ya ugonjwa huu, lakini pia amekuwa ni mwananchi wa kwanza kufanya chanjo. Maana yake ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba afya za wananchi wake zinaimarika. Kwa hiyo Young Africans inakwenda kuongeza au kuweka jitihada katika kujenga afya za Watanzania kwa ujumla. Lakini la tatu ambalo pia ni tunaweza kusema ni financial gain kwa club ya Young Africans linatokana na miradi hii ya UNICEF kuwa na gharama ya 100% ambayo inabebwa na UNICEF wenyewe. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawajulisha wananchi, tunawajulisha wanachama, tunawajulisha mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini gharama zote za kutekeleza mradi huu zinasimamiwa na UNICEF. Na kuna fee ambayo pia UNICEF inailipa klabu ya Young Africans katika kutekeleza miradi hii. Kwa hiyo naweza kusema tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Gharama ziko covered na UNICEF za kutekeleza mradi wote. Kuna gharama pia ambazo zinakwenda kwenye Young Africans kama sehemu ya fee ambayo nisingependa kuitaja, lakini wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wanaweza kufikiwa kwa kupata elimu na chanjo. Kwa hili la maslahi nafikiri nimeweka kwa upana zaidi. Ndugu mwandishi ameuliza gharama ya mradi. Jinsi UNICEF wanavyofanya, kwanza cha kwanza ni kupata nafasi ya kutambulika au kuwa registered kama partners wao. Hiyo ni hatua kubwa sana. Na hiyo inasababishwa na vitu vingi. Cha kwanza ni kuona partner huyu ana nguvu kiasi gani ya kutekeleza huo mradi. Young Africans ina uwezo mkubwa wa kuwafikia wananchi kuliko inawezekana klabu yoyote Tanzania. Lakini pia Young Africans imeonekana inafanya mambo ya kijamii mengi sana. Na hivyo tukafit in kwenye category ya kwamba tunaweza kuwa partners katika kutekeleza miradi ya kijamii. Lakini la pili, Jinsi gani UNICEF inafanya pia na partners ni kuhakikisha partners hao wanakuwa wana uwezo wa kiuongozi wa kutekeleza miradi. Kwa hiyo UNICEF walituma wataalamu wao kuja kwetu baada ya Jackson Group kupeleka wazo UNICEF kupitia klabu ya Young Africans. UNICEF wakatuma watu wao, na hawakutuma tu watu wa kawaida. Ikiwa miradi mikubwa kama hii, UNICEF wana watu ambao wanaweza kuwafanyia hizo kazi za kufanya uchambuzi au upembuzi au kuwafanyia assessment. UNICEF walituma kampuni ambayo ni moja katika kampuni kubwa duniani za kufanya hizo assessment, inaitwa PwC. Nafikiri wengi wetu tunaifahamu. PwC walitumwa kuja kwenye club ya Young Africans kuifanyia assessment, na assessment hiyo ina base kwenye vitu kadhaa. Cha kwanza ni uwezo wa kiuongozi wa kutekeleza miradi. Kwa hiyo walikuja kuangalia structure ya Young Africans, jinsi gani inafanya kazi. La pili ni uwezo wa idara ambazo zipo kwenye Young Africans. La tatu ni uwezo wa kusimamia fedha. Klabu ya Young Africans tunajivunia kwa klabu ambayo imetengeneza audit report. Nafahamu audit report za vilabu. Vilabu vingi havijafikia level kufanya audit. Sisi Young Africans tumeshafanya audit report na tunadaiwa mwaka mmoja tu, msimu wa 2020 na 21, ambao ndio audit report imeanza sasa. Kwa hiyo kwa UNICEF kufanya kazi na Young Africans na wakakuta tumeshafanya audit, ilikuwa ni taarifa nzuri sana kwao, kwa sababu unaweza kupata taarifa zetu zote za kifedha. Kwa hiyo waliweza pia kutufanyia uchambuzi kuona tunawezaje kusimamia uongozi na kusimamia miradi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo sasa, UNICEF sasa wanakuja na mradi sahihi. Kwa mfano kama sasa hivi tunafanya COVID-19 awareness, UNICEF wana utaratibu wa kufanya miradi, na kwenye specific project UNICEF wanaweza pia ku raise value ya mradi huo husika. Kwa hiyo jinsi gani gharama zitakuwa established, gharama zote zinatoka UNICEF na UNICEF wana build cost za kufanya hiyo miradi. Kwa hiyo hatuwezi kusema hapa gharama ni kiasi gani, kwa sababu ina depend na mradi husika ambao unaenda kufanya. Kwa hiyo tuna sign leo, lakini tutaanza kutekeleza miradi kwa guidance ya UNICEF, na wakati huo miradi hiyo itakuwa na gharama zake individual. Kwa hiyo mradi wa awareness ya Ebola utakuwa na gharama zake na jinsi gani unavyotakiwa kufanywa, na mradi wa COVID-19 utakuwa na gharama zake na pia guidance ya jinsi gani tutatakiwa tutekeleze. Nafikiri nimejibu swali la gharama. Swali la mwandishi linahusiana na miundombinu. Moja katika miradi, katika ajenda zangu zilikuwa ni miundombinu. Je, signing kama hizi ambazo tunazifanya zinawezaje kuisaidia ajenda ya miundombinu? Niseme tu katika miundombinu, cha kwanza ambacho ni cha msingi ni fedha. Jinsi gani unaweza kufanya miradi mikubwa ya miundombinu, unahitaji kuwa na fedha. Lakini je, fedha hizo unazipata wapi? Tumeona viingilio vyetu ni vya kawaida, haviwezi kujenga viwanja. Tumeona sponsors wameshaanza kuja. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaweza kutufungulia milango ya kupata nguvu ya kifedha kujenga viwanja ni kuvutia sponsors wengi zaidi, lakini pia kuvutia wawekezaji. Na niseme kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Leo kusaini mkataba na UNICEF kunatupa sisi Young Africans credit kubwa sana ya kwamba kama tunaweza kupartner na Umoja wa Mataifa, maana yake hakuna mtu ambaye tunaweza kuwa tuko chini ya specifications zake au requirements zake. Wote mnafahamu United Nations hawezi kufanya kazi na watu walaghai, hawezi kufanya kazi na watu wezi, hawezi kufanya kazi na uongozi ambao hauko imara, hawezi kufanya kazi na watu wababaishaji. Uwezo wa kuchambua wa UNICEF kufanya kazi na watu sahihi ni mkubwa mno, na hawezi kuingia katika mikono ambayo sio salama. Kwa muktadha huo, leo Young Africans kusign agreement na UNICEF kuna kwenda kufungua, kuiongezea level club ya Young Africans ya partnership. Unakwenda kuiongezea uaminifu club ya Young Africans na investors yote ambaye atakuja kufanya kazi na sisi. Na mwisho wa siku yoyote ambaye kupitia Jackson Group tutakuwa tuna uwezo wa kumfikia kwa ukaribu zaidi, na most of the specification ambazo huyo mtu atakuwa nazo obvious zitakuwa zinapitwa na specification ambazo UNICEF na Umoja wa Mataifa kwenye kufanya nao kazi. Kwa hiyo inshallah kupitia hapa mikataba kama hii tutakwenda kupata investors wakubwa zaidi ambao wanaweza kuja kufanya kazi na sisi na mwisho wa siku kutekeleza mradi wa miundombinu. Maswali mawili naomba nimwachie Kevin, la je, UNICEF na watoto na Young Africans.